Na mamlaka ya bandari nchini KPA imezindua mfumo mpya wa shughuli za meli baharini unaolenga kuimarisha usalama, kuboresha uratibu wa meli na hata kuongeza idadi ya meli katika bandari ya Mombasa. Mfumo huu wa kidijitali utaruhusu ufuatiliaji wa meli kwa wakati halisi kupitia rada za kisasa, mawasiliano ya baharini ikiwa pamoja na uwezo wa kutambua matukio ya kumwagika kwa mafuta baharini. Mkurugenzi mkuu wa KPA Kapteni William Ruto amesema uwekezaji huo umewasili wakati bandari ya Mombasa inaendelea kushuhudia ongezeko la mizigo na idadi ya meli zinazoingia nchini.
This launch today allows our stakeholders to be able to have full visibility of the vessels that are calling at the port of Mombasa. It also allows us, KPA, us also to automate all our processes and to ensure that we remove any manual intervention in this port. And it is a journey that started not yesterday, it started years back. And as a vision carrier of this port, we will continue investing in transforming this port into a fully digitized port.